Mfumo Mkuu Jumuishi wa Kibenki. Naomba mniruhusu nitoe msisitizo kwa masuala yafuatayo. La kwanza, Benki Kuu ya Tanzania kwa kushirikiana na taasisi husika ikiwemo Mamlaka ya Usimamizi wa Mawasiliano Tanzania TCRA, Wakala wa Serikali Mtandao IGA na wizara zinazohusika, hakikisheni kwamba mnausimamia vizuri mfumo wa ICBS na mifumo mingine yote ya malipo ili tuendelee kupata matokeo stahiki katika maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Aidha, ninasisitiza zaidi kuhusu kujikita kwenye matumizi sahihi ya mifumo ya kidijitali katika kufanya miamala na malipo mbalimbali ili kupunguza matumizi ya fedha taslimu. Matumizi ya mifumo ya kidijitali yana manufaa mengi kwenye uchumi, uchumi wa mtu mmoja mmoja, uchumi wa taasisi na hata taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ninawataka Benki Kuu kuongeza kasi ya taifa letu kuhamia kwenye malipo na uchumi wa kidijitali na kupunguza matumizi ya fedha taslimu. Aidha, nawasisitiza Benki Kuu ya Tanzania kuchukua tahadhari zote katika kuulinda na kuuhami mfumo huu na mifumo mingine ya malipo dhidi ya uhalifu wa kimtandao. Hilo ni la kwanza. La pili ni kuhusu kuendeleza ubunifu, kujiamini na uthubutu katika kuunda mifumo yetu madhubuti kwa kutumia wataalamu wa ndani. Baada ya kuunda mfumo wa ICBS, Afrika na dunia nzima inatutazama, maana tumethibitisha kile ambacho tunaweza kufanya hata zaidi ya wengine. Naomba mafanikio haya yawe chachu ya ndoto, ubunifu na maono makubwa zaidi. Na serikali kwa upande wake itaendelea kuchukua hatua zaidi za kuimarisha mazingira ya utafiti na ubunifu, pamoja na kuongeza fedha za utafiti, kuanzisha vituo vingi vya ubunifu na vituo atamizi, na kuimarisha ushirikiano kati ya taasisi za elimu ya juu, serikali na sekta binafsi. Jambo la tatu, napenda kutumia nafasi hii kuwakumbusha kuhusu ulinzi wa haki miliki ya mfumo wa ICBS. Kwa hiyo, kwa kushirikiana na taasisi na mifumo ya ulinzi wa miliki bunifu, ni muhimu kutekeleza jambo hili ili kukuza utamaduni wa ubunifu hapa nchini. Ninatoa wito kwa wizara zote kuongeza motisha kwa wabunifu wa ndani ambao wana mchango mkubwa katika kuokoa fedha za kigeni na kuongeza tija kwa ujumla. Sasa na hapa naomba nisisitize lile alilosema Naibu Waziri wa Fedha Mheshimiwa Chande na likapigiliwa msumari na Waziri wa Fedha Zanzibar. Kwanza, lindeni mfumo huu wa ICBS kama mboni ya jicho. Hao jamaa waliokosa fedha msifikiri kwamba watatuchekelea. Kwa hiyo mlinde mfumo huu kama ambavyo ukijaribu kusogeza kidole chako kwenye jicho linafanyaje? Tuulinde vizuri sana, muhimu. Lakini pia Kuhusu mifumo ya serikali kusomana, na hili ni jambo la nne, gavana lakini pia waziri anayesimamia mawasiliano na teknolojia ya habari wameeleza mfumo huu wa iCBS unasomana na mifumo yote ya kufanyia miamala ya serikali na mfumo mzima wa fedha nchini. Sasa hii ni hatua muhimu katika kufikia azma ya serikali ya awamu ya sita ya kuunganisha mifumo. Rais ndiye alikuwa wa kwanza kusema na kuagiza mifumo isomane. Kwa hiyo napenda kuzikumbusha taasisi zote za serikali, na waziri mhusika uko hapa. Kwa hiyo taasisi zote za serikali zizingatie maelekezo haya mahususi ya Mheshimiwa Rais, na wasiotekeleza unajua pa kwenda ili watekeleze. Jambo la tano, nimefurahi kwamba mfumo wa iCBS ni mwanzo wa zama mpya za kuendesha benki, na hasa katika kupata taarifa papo kwa papo na kwa wakati halisi, real time information. Haya ni mafanikio muhimu yanayounga mkono jitihada za serikali katika kuelekea kujenga mfumo wa kisasa unaoimarisha uwezo wa kukusanya taarifa za kiutawala, administrative data, ili kufanya maamuzi sahihi kwa wakati na kwa tija. Sasa rai yangu ni kuwa tuhakikishe taarifa hizi zinaunganishwa katika mifumo ya kitaifa ya takwimu, the National Statistical Systems, ili kuwezesha na kuongeza wigo wa ukusanyaji wa taarifa na kusaidia ujenzi na uhifadhi wa kiasi kikubwa cha takwimu. I hope ndio tafsiri sahihi ya big data. Jambo la sita ni kuhusu ukopeshaji wa fedha mitandaoni. Limeibuka wimbi la wakopeshaji kupitia mitandao ya simu. Wapo wengine wanajiita Yako Mkopo, wengine wanajiita Pesa Yako, wengine wanajiita Popo Pesa Mkopo na kadhalika. Sasa hawa licha ya kutotambuliwa kisheria, wanaendesha shughuli hizo bila kufuata taratibu za ukopeshaji. Wakopeshaji hao wanatoza riba kubwa, wanaingilia faragha za watu na hata kusambaza taarifa za wakopaji wao bila ridhaa yao. Sasa kupitia hadhara hii, kwanza ninavionya vikundi hivyo viache mara moja shughuli hizo kwa kuwa ni kinyume cha sheria. Lakini pia ninapenda kuiagiza Benki Kuu ya Tanzania kutupia jicho suala hili na kuchukua hatua ili kuhakikishia wananchi wetu ambao wengi ni wakopeshaji, ni wakopaji wadogo, tuhakikishe hawaendelei tena kutapeliwa. Aidha, Benki Kuu ya Tanzania iendelee kutoa elimu kwa umma juu ya athari za kurubuniwa na matapeli hao kwenye mitandao, lakini pia kuueleza umma juu ya fursa sahihi za kupata mikopo nafuu katika mabenki yetu.